Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya Hastenic Production, simulizi kali zenye msisimko, uchawi na utamaduni wa Kiafrika. Leo tunakuletea sehemu ya nne ya simulizi letu maarufu MTEULE, sehemu inayofichua ukweli wote: nani mchawi, nani msaliti na nani anayepaswa kuanguka. Kabla ya kuanza, usisahau kusubscribe, kulike video hii, kuacha comment na kubonyeza kengele ya arifa ili usikose sehemu ya mwisho, sehemu ya tano itakayokuja hivi karibuni. Sasa, hebu tufunike jua kwa giza la kweli. Ukweli haupotei milele. Mti aliyomfungwa Zuri ulipoanza kuwaka moto wa zambarau, watu wote waliganda. Lakini badala ya kuteketea, moto ulizima ghafla na mwanga wa dhahabu ukaanza kutoka kifuani mwa Zuri. Mama Kamwene akashtuka, akasema kwa sauti ya mshangao, "Siwezi, haiwezekani, hiyo ishara ni ya MTEULE." Zuri alianguka chini akiwa amepoteza fahamu, lakini mwili wake ukiwa hauna hata jeraha. Ndani ya moyo wake nguvu mpya ilizaliwa. Nneka, Aminata na Zuri walifunguliwa na baadhi ya windaji waliogundua kuwa walikosea. Walianza safari ya kwenda mlimani kwa Mzee Gogo kufikisha ramani ya taa ya roho ambayo sasa imechafuka na damu ya mateso. Wakiwa njiani, walikutana na kijana mmoja aliyekuwa akilia. Kijana huyo alipewa jina la Kombe na alidai alikuwa mtumishi wa kifalme aliyejeruhiwa na wachawi wa Thandi. Lakini Nneka, kwa uwezo wake wa kuwasikia ndege, alitambua kuwa Kombe si mwanadamu kabisa. Usiku ule ule, Thandi alitokea kwa njia ya kivuli, akiwa mbele ya mti mkubwa wa kipekee. Alichanua mikono yake juu, akaongea kwa lugha ya kale: "Kwa jina la waliokataliwa, kwa jina la damu isiyo na nafasi, naachilia nguvu yangu yote ili nisalie kuwa kivuli cha mwisho." Lakini ghafla, kioo cha damu kilichokuwa mbele yake kilipasuka na kutamka jina: "Thandi, uliyesaliti damu ya asili, umechoma maandiko, umeua watu kwa uchawi. Hukumu imefika." Mwanga mwekundu ulitoka ardhini, moto ule wa kale ulioteketeza kasri sasa ukampata Thandi. Akapiga kelele za mwisho, "Ningekuwa bora kuliko wote, nisingekubali kukataliwa. Lakini kweli huwezi kulala na giza ukitegemea kuamka na nuru." Mwili wa Thandi uliteketea, pepo waliomfuata wakazama naye. Siku iliyofuata, jua lilichomoza vizuri kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa ya moshi. Moto wote uliokuwa unazuka hovyo ulizimika ghafla. Watoto waliokuwa wamepotea wakarudi, watu waliokuwa wagonjwa wakapona. Mzee Gogo akiwa na watatu waliobaki, Nneka, Aminata na Zuri, alitoa tangazo: "Sasa tumejua aliyefanya mabaya ameangamia, damu yake haitavuruga tena ukoo huu." Lakini bado MTEULE hajavaa taji. Alitoa taji ya roho, taji ya dhahabu na nyota tatu. Lakini ghafla taji likang'aa lenyewe, likapaa hewani, likazunguka vichwa vya wote watatu na kukaa kwenye kichwa cha Zuri. Watu wote waliokuwa wamekusanyika wakapiga magoti. Lakini wakati wote wakishangilia, mchanga ukaanza kutikisika. Kutoka ardhini, kivuli kikubwa cha Thandi kilijitokeza kwa sekunde chache tu, kikisema, "Kama mimi siweza kuwa MTEULE, basi hata aliyebeba taji hatadumu." Kisha kivuli kikatoweka kabisa. Watu wote waliganda, wengine walilia, wengine walikimbia. Zuri alisimama akiwa ameshikilia taji kichwani. Aligeuka na kusema kwa mara ya kwanza kwa sauti thabiti, "Ninahitaji kujua, je, kweli mimi ndiye MTEULE au nilichaguliwa kwa sababu nilinusurika?" Sauti ya kisiri na ya kukusisimua. Na hapo ndipo sehemu ya nne inapoishia. Mchawi amefichuliwa, mchoma maandiko amepotezwa, lakini taji limemkalia Zuri. Je, Zuri ndiye aliyeandikwa na vitabu vya kale au kuna mtu mwingine bado hajafichuka? Sehemu ya tano itakuwa ni hitimisho, sehemu ya mwisho ya simulizi hii. Subscribe sasa hivi, bonyeza kengele ya arifa, like na comment ili usipitwe na mwisho wa simulizi la MTEULE, hadithi iliyoanza kwa damu inaishia kwa mwanga au giza.
Sasa hatuna mama kutuhakikishia. MTEULE, MTEULE, nani atakayeshinda? Damu moja, lakini roho zinagombana. MTEULE, MTEULE, kiti kimoja tu,